Kwamba katika muda ambao idara ya uhamiaji ama jeshi la uhamiaji linakuwa liko bize ni katika kipindi hiko cha uchaguzi.
Cha uchaguzi.
Mapingamizi yamekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuacha kuyafanyia kazi kwa sababu moja tu kwamba ni raia wa Tanzania ndio mwenye nchi, ndiye anayetakiwa kunufaika sasa na haki zinazotolewa na serikali kwa raia wake, pamoja na haki hizi za kugombea au za kuchaguliwa au kuchaguliwa, pamoja na haki za kisiasa. Kwa hiyo sisi huwa mara nyingi tunazifanyia kazi tuhuma hizo, lakini nitoe tu wito kwa wale wote ambao wanakusudia kuweza kugombea. Tunaelekea sasa katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, alafu tuelekea uchaguzi mkuu mwakani.
Kwa hiyo yoyote ambaye ana shaka juu ya uraia wake, basi ni vema aje idara ya uhamiaji na sisi tuko tayari kuweza kuangalia uraia wake na baadaye kuweza kumpatia ile clearance kwamba anaweza kuendelea kuliko kusubiri dakika ya mwisho ya mapingamizi. Sasa inakuwa muda, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji muda mrefu, hasa katika chunguzi hizi za uraia
Na baadaye asije akaona kwamba idara ya uhamiaji inamuonea, inachakachua.
au inatumika kama ilivyozoeleka kwamba labda inatumika na nini. Hapana. Kwa hiyo tuondoe dhana hiyo, wajipange mapema, waje wajitokeze.
Kwa hiyo wajipange mapema kabisa.
Yoyote ambaye anaona kwamba uraia wake una mashaka, tumeshafungua dirisha hili. Dirisha hili lipo, kwa hiyo waje waweze kutambuliwa uraia.